Baada ya kusikiliza dua, mimi waheshimiwa ni mzungumzaji ambaye nimepewa nafasi ya kuzungumza, ya kumtaja nani wakati gani anatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ni kuombe mzee wangu, jamani, shughuli hii imeandaliwa na Madrasa Taufiki ya hapa Kisutu, na hawa Madrasa Taufiki wanaye mzee wao hapa Alhaj Dad bin Hamisi Mbulu, ambaye yeye ndiye mwenye jukumu la kukukaribisheni kwa maneno. Akishamaliza yeye, basi amuombe diwani wa kata hii, somo yangu Sheikh Saidi, lakini majina mazuri kabisa na kwa ukamilifu nadhani mwenyewe atajitambulisha, azungumze chochote kinachohusiana na kata yake, serikali, dini na shughuli yote hii tunayoifanya. Tunafuata taratibu hizo zote kwa sababu pamoja na yote tumetawaliwa, tupo chini ya serikali. Kwa hiyo serikali ni lazima iheshimiwe. Sheikh Mbulu Alhaji, ukishazungumza basi mpe hapo mwanao azungumze na wewe.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbone waandalizi wa hadhara rais waoni na wajua man. Bwana Kisewa na timu yako mbone siwaoni uwanjani hapa? Maana haya ndio nitakosema, nasema kwa niaba yenu. Nikiharibu mtakuwa mmesimuliwa tu. Ingekuwa vema wale ambao hawana udhuru wakati huu tukawa kwenye kinara hapa. Wana madarasa tutulie. Walimu tuwatulize wana madarasa. Tuonyeshe nidhamu na maadili mema. Ustadhi, sasa wewe unakuwa kiongozi na kuomba kunyamazisha mwenyewe unyamazi haipendezi. Mzee wetu chifukazi wa mkoa na shehe wa wilaya wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya Mtwara Manispaa, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Vigaeni, mgeni wetu Darwesh kutoka Kitama na wazee kwenye kinara hapa, shekhe wangu kutoka Ziwani, wana madarasa zote ambao mmealikwa na mmefika, akina mama wenyeji wa Kisutu na wazazi wa wanafunzi katika madarasa Taufiki ambao ndio waandazi wa hadhara hii. Kwa niaba yenu waandalizi, mmenielekeza niwakaribishe waalikwa. Kwa hiyo ni wazee wangu, ndugu zangu waalikwa, mabibi na mabwana, tunakaribishwa katika hadhara ya mtume hii sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio Kisutu na hapa ndio uwanja wa madarasa Taufiki, na ndipo tulipoitana ili tuwete mkesha wa kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niombe tu wana madarasa, ndugu zangu, tumekuja hapa kushirikiana jambo hili liende vizuri. Sote tunamswalia mtume huyo huyo, tunamshangilia mtume huyo huyo, tunamsifu mtume huyo huyo. Ni vyema tukashirikiana kwa kila jambo linalofaa kushirikiana ili shughuli yetu iende vizuri. Nataka niwapongeze sana waandalizi wa hadhara hii, Kisewa na vijana wenzio na kina mama wa eneo hili la Kisutu. Mimi nikuja hapa jioni nimekuta mnavyohangaika kulifanya jambo hili lifanikiwe. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipeni. Sasa tumempata imamu wa Madrasa Takwa, karibu. Karibu sana. Niwapongeze sana, rudia Ustaz Kisewa na timu yako na kina mama wazazi wanafunzi wa Madrasa Taufiki na kina mama wa Kisutu kwa kulithamini jambo hili, mkalichukua kwa mikono miwili, likaonekana kama linavyoonekana, likaenda kama linavyokwenda. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awe nanyi. Lakini pongeze kwa mambo haya Ya ushirikiano hayakai kuingia ibilisi yakakatika. Lakini kwa kumbukumbu zangu tangu shughuli imeanza hapajapita mwanya, kila mwaka tunakutana. Nadhani ndani yake kuna kuvumiliana, kuna kushauriana, kuna kukubaliana na kusemeana. Mwenyezi Mungu auendesheni hivyo. Imam karibu. Ngoja wakati mwafaka. Bwana pamoja karibu. Najua umeangilisha msanga mkuu, karibu sana. Sheikh karibu. Umekuwa ziwani yote. Sheikh Said Speaker karibu. Sheikh Ali karibu. Mheshimiwa Diwani karibu. Narudia tena kuwashukuruni kwa kualikwa na mkaja. Wale walio pembeni waalikwa tuje kinarani hapa sasa. Na hata wale wenyeji waandalizwa hadhara hiyo, wageni wenu mlioalika wako kinarani tuje. Msiwe nyote waandazi tuje. Nirudi tena kushukuru Shekhe kwa ulezi wako. Tunapokuwa nawe tunapata nguvu ya kuonyesha ukweli na thamani haya tunayafanya, na kuonyesha kwamba bado walezi mupo wa mambo haya. Mwenyezi Mungu akupe hifadhi yako ya Rabbi. Baada ya maelezo haya nikuombe sasa mpwangu Said bin Nasoro maarufu White, diwani wa kata hii Kongwe ya Vigaeni, kama ni vielekezo useme neno lolote ambao umejiandaa kusema na saa zako, lakini kutupa taarifa za serikali unazoona kwamba zinafaa kuzitoa hapa, basi ndio wakati wako, wala una kupangiwa dakika wala kupangiwa lini la kusema. Fahamu niliambiwa nilipangiwa nikaribisha, lakini wewe mtu wa uwanja tu unaloona kwamba unalo, basi karibu, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kutuamsha salama na kutufikisha kwenye hafla hii usiku huu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue nafasi hii kukushukuru shehe wetu wa wilaya pamoja na timu yako ambayo umeongozana nayo na meza kuu kwa ujumla, karibuni sana. Pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni ambao mmetukimbilia kwenye hafla hii ya maulidi ya kumswalia Bwana Mtume. Karibuni sana kwenye kata ya Vigaeni, kwenye mtaa wa Kisutu, karibuni sana. Pia nichukue nafasi hii kama alivyotangulia kusema mzee wangu, mimi kwa majina naitwa Said Ali Nasoro almaarufu White, ndio diwani wa kata hii ya Vigaeni. Na mimi nimepewa niseme neno, na mimi sio shehe wala sio ustazi wala sio mwalimu. Nimesimama hapa kama kiongozi wa serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Vigaeni. Kubwa kabisa, kwanza kuwatoeni hofu wageni wote ambao mmefika hapa katika hafla hii. Tumeimarisha ulinzi, hakuna mtu wowote ambaye atatendewa kitendo ambacho sio cha kawaida. Ulinzi tunao wa kutosha, wametuzunguka maeneo haya na tuko salama. Kwa hiyo mujione muko salama na mtamaliza salama na mtaondoka kwenda maeneo yenu salama salimini. Pia nimeambiwa niseme neno kuhusu mambo ya serikali, na kama nilivyotangulia kusema, mimi sio shekhe, lakini lazima niseme kama kiongozi wa serikali. Kuna baadhi ya mambo yanafanyika ndani ya kata yetu. Tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya ya kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Katika maendeleo yanayoletwa pamoja na kata ya Vigaeni, niseme tu vitu vichache tu ndani ya miezi 6 ambayo tumevifanya ndani ya kata yetu ya Vigaeni, ambayo serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo kubwa ambalo tumelifanya, kwanza tulikuwa tuna changamoto maeneo ya soko kubwa, na ukiangalia tunalo soko la muda mrefu, ni soko la mkoa. Lakini katika maeneo ya Mkunguni tulikuwa na changamoto kubwa, nyewe wenyewe wananchi ni mashahidi. Tumeweza kupambana na serikali yenu kuhakikisha wafanyabiashara wa eneo lile tunawapanga na wanakaa sehemu salama kwa ajili ya kufanya biashara zao. Tumewajengea shedi yenye thamani ya milioni 27. Wafanya biashara wale sasa hivi wanakaa sehemu safi, hakuna jua, hakuna mvua, na biashara sasa hivi inafika mpaka saa 2 usiku, kitu ambacho tulikuwa hatuna kwenye eneo letu. Kwa hiyo kazi imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sambamba na hilo, juzi tu hapa tumepokea fedha milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili shule ya msingi la Leo. Ile shule inamilikiwa na kata ya Vigaeni. Alituachia mzee wetu Mzee Mbulu, alipambana toka kipindi hicho na akaweza kuanzisha shule ya sekondari ya Laleo. Kwa hiyo zile shule mbili ziko chini ya kata ya Vigaeni. Sasa hivi ujenzi unaendelea na ya madarasa yale mawili tuko kwenye hatua ya kupaua ili vijana wetu waweze kusoma maeneo yaliyo salama kama maeneo mengine. Hiyo kazi inafanywa na serikali ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hilo, juzi tumepata fedha shilingi milioni 128 kwa ujenzi wa bweni la wanafunzi wa shule msingi la Leo ambao wana matatizo ya usikivu. Ndio maana tukasema rais wetu anaupiga mwingi. Ameweza kuwajali watoto wenye mahitaji. Tunao watoto wetu ambao wanasoma kwenye shule ya msingi la Leo. Tunajua ni kitengo maalum, lakini wanapata shida kwa sababu wana tatizo la usikivu. Inawezekana zikawapitia bodaboda barabarani na mambo mengine, lakini serikali yenu imeamua ni bora kuwajengea bweni ili wale watoto waishi sehemu salama. Na tumeanza ile kazi. Tuwashukuru wananchi wa kata Vigaeni kwa kujitolea kuja kuchimba msingi, na sasa hivi msingi umeshachimbwa. Kuanzia Jumatatu msingi utaanza kujengwa ili watoto wale waweze kuishi sehemu salama. Hiyo ndo kazi ya serikali ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na mimi kama diwani kazi yangu ni kuhamasisha. Na ndo shule ya kwanza ya msingi inapata bweni. Wameonyesha dhamira ya kutusaidia. Tumeandika proposal na wametuma makao makuu. Kwa hiyo tuombe dua, inshallah mambo yanaweza yakawa mazuri zaidi. Lakini kuna jambo ambalo sisi wana Vigaeni na jirani zetu kata za jirani tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana ya uhamishaji wa stendi kupeleka maeneo ya Mkanaledi. Kilio hiki kilikuwa kikubwa sana ya wana Vigaeni. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi mbalimbali ambayo hii hoja tumeenda kupambana nayo, haikuwa hoja rahisi. Nimshukuru mzee wangu Mzee Mbulu, naye tumeshirikiana kwa bega kwa bega kupambana kuhakikisha kilio cha wananchi wa kata Vigaeni kinaweza kufutika. Tumeweza kupambana kwa ngazi za juu. Mzee wangu na yeye tulikuwa tunashikana pale sehemu ya kunisukuma ananisukuma, Na hatimaye kama wiki mbili au tatu zilizopita, mkuu wa mkoa alitoa agizo ya kuonyesha kwamba stendi ya zamani irudi kama zamani ili kuwapa huduma wananchi. Na sasa na alitoa maelekezo stendi zote zinaweza zikafanya kazi, lakini lazima waanzie hapa, waende maeneo mengine, wapite na Mkanaredi na sehemu zingine waweze kwenda. Kwa hiyo rai kwangu kwa wananchi, tuwe na subira, kwa sababu waliokaondoa walikaa kwenye vikao na wadau ambao wanashughulika na masuala ya usafirishaji. Kwa hiyo taratibu hizi zinaenda kama zilivyoenda mwanzo. Vikao vimeshaanza. Juzi wamekaa wadau wa usafirishaji pamoja na viongozi wa SUMATRA pamoja na watu wa upande wa trafiki. Mambo yanaenda vizuri na tuhakikishieni kwamba stendi itarudi kama zamani. Pia tunayo mpango wa kukarabati masoko yetu mawili. Kwenye soko hili tuna soko la mchele, kuna soko la mboga mboga. Serikali ina mpango huo, tumetenga kwenye bajeti yetu milioni 80 kwa ajili ya ukarabati wa masoko yote mawili. Kwenye bajeti ya mwaka huu Mwenyezi Mungu ametujalia, na kama ilivyo ada tumeomba kwa nguvu ili korosho zote zisafirishwe kwenye bandari ya Mtwara. Nyinyi wenyewe mashahidi, Rais ametamka na sasa ipo kwenye utekelezaji. Mpaka leo mnada wa tatu umepigwa mikoa yote mitatu au miwili, Lindi na Mtwara. Bado hakuna mabadiliko kama korosho inaweza kusafiri kwa njia ya barabara. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu, tuongeze dua, lakini korosho zote kama alivyotaka Rais zitasafiri kwenye bandari yetu ya Mtwara. Ikisafiri bandari ya Mtwara, tuna mambo mengi ambayo tunanufaika wana Mtwara na wana Vigaeni. Kama ilivyo ada, tumeona ndani ya miaka 5 6, kwa kweli maisha yetu yalikuwa magumu sana, kwa sababu maisha ya Mtwara ni korosho pamoja na bandari. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaishi kwa kutegemea bandari. Sisi tumeanza kwenye ujana kujitegemea, tulikuwa tunatengeneza bajeti ya mwaka mzima. Tunajua kabisa msimu wa korosho unaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo wewe kama ni mpangaji kwenye nyumba, basi utamlipa mwenye nyumba pango la mwaka mzima ukianza Januari. Unajua mpaka kufika Januari mwaka unaofuata wewe utakuwa umepata tena fedha ya kumlipa mwenye nyumba. Lakini katikati hapa imekuwa mtihani kweli kweli. Mwenye nyumba na yeye anataka fedha zake, na sisi maisha yetu yamekuwa magumu. Kwa hiyo wazee wangu, tuendelee kuomba dua ili angalau mkoa wetu uweze kurudi kwenye mazingira mazuri. Hali ilikuwa mbaya sana. Tuongeze dua, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia yale yaliyokuwa tunafanya zamani basi yanaweza yakarudi tena, kwa sababu rais ameona na ameamua kabisa kutusaidia wanamtwara. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Kikao hiki cha mashehe na muda umeenda na watu wanasubiri ili tupate burudani ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hayo, hadha, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, na shughuli hivi sasa nimuombe Ustadhi Ahmad Kisewa, utanisamehe kaka, dakika 5 zinakutosha uwatambulishe wageni wako ambao wapo hapa. Sisi wengine ukitutambulisha kwa makundi tunatosha. Kama kuna unaotaka kuwatambulisha kwa jina la mtu mmoja mmoja uwatambulishe, na sisi wengine tutambulishe kwa makundi. Muda umeshatuacha. Kwa hiyo fadhali, karibu ututaje, ututambulishe kidogo tu, afu baadaye tuendelee na shughuli.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wasalamuhu alaihim, amma ba'du. Awali yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na kumtakia ziada ya rehma Kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi ya kuwatambulisha wageni wangu wote ambao wametukuta katika hadhara hii. Kwanza kabisa tunaye shekhe wetu wa wilaya, lakini pia ni kadhi wa mkoa wa Mtwara, shekhe wetu Abdallah bin Ali, Shekhe Abdallah bin Ali ibn Hemedi kutokea Mtendachi, tunaye katika hadhara hii. Lakini pia tunaye shekhe wa kata ya Likonde na Ngumi, Sheikh Masud bin Ali, tunaye pia katika hafla hii. Niseme Sheikh Ali, Sheikh Masud bin Ali, karibu sana. Lakini pia kama alivyojitambulisha pale awali Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Vigaeni, ndugu yangu Said White maarufu, pia anamkaribisha, karibu hadhara yetu. Pia tunaye imamu mkuu wa Masjid Taqwa ambayo ipo katika mtaa mmoja na Madrasa Taufiki soko kuu, Sheikh wetu Ustadh Zakaria almaruf Alqaida, tunaye katika hafla hii hapa, pia niseme karibu sana. Pia tunaye shekhe wetu Sheikh Isa Mkopa almaruf, huyu ni imamu pale msikiti Mbuyuni Magomeni Swarhin, inshallah samehe kwa hilo. Nasema karibu sana. Pia ninaye shekhe wangu Sheikh Wakal Bin Hassan Mpwago, mimi ni shekhe wangu, ustazi wangu, naye namkaribisha, nasema karibu sana Sheikh Hassan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.